Natumai ubuheri wa afya wewe na ambao unazidi siku zote kufuatilia YouTube channel ya Isaac Waihenya. Karibu tena sana. Ni kujuze tu yote yanayozidi kujiri. Kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe. Tunasema siku zote kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe. Halafu kisha weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Na video hii kama unavyoiona, najua unaifahamu sana. Haya ni matokeo ya jinsi mambo yalivyokuwa pale katika eneo la Mradi basi Embakasi. Lakini baada ya hilo, Mamlaka ya kudhibiti Kawi na Petroli nchini EPRA imezungumza. Imesema semaje? Mamlaka hiyo ya EPRA imefichua kuwa kituo cha kujazia gesi cha Embakasi jijini Nairobi na ambacho kililipuka kilikuwa kikihudumu kinyume cha sheria. Yaani in short, hicho kituo hakikufaa hata kuendelea kuhudumu, lakini kilikuwepo na kimekuwa kikihudumu serikali tu ikiwa. Lakini kipindi kimelipuka sasa na tayari ndivyo hivyo, ndipo EPRA inabainisha vile na imefichua hivyo. Mamlaka hiyo imesema kuwa ilikataa maombi yote ya awali yaliyowasilishwa kwao ya kutaka idhini ya kujenga kituo cha kuhifadhi na kujaza gesi katika eneo la Mradi huko Embakasi kufuatia sababu kadhaa ikiwemo eneo hilo kuwa na idadi kubwa ya watu. Katika taarifa yake, EPRA imebaini kuwa walipokea maombi kadhaa kuanzia mnamo Machi 19 mwaka 2023, tarehe 20 mwezi Juni mwaka huo huo na kisha tarehe 31 mwezi Julai mwaka huo huo wa 2023, that is last year. Na kwa mujibu wa EPRA ni kwamba waliyakataa maombi yote hayo kwa kuwa hayakuwa yamekidhi vigezo vilivyowekwa na mtambo wa kuhifadhi na kujaza gesi katika eneo hilo maarufu LPG. Yaani maombi yaliyokuwa yanawasilishwa kidogo, waliokuwa wanawasilisha hawako wanafikisha au hawakuwa na vigezo ambavyo vinahitajika. Eneo lenyewe kiduchu pia lina makero lake, na hivyo EPRA ilikataa. Lakini what happened? Mamlaka hiyo inasema sababu kuu ya kukataa maombi hayo ni kutokana na kushindwa kwa miundo ya kukidhi masafa ya usalama yaliyoidhinishwa na ubora wa viwango hapa nchini. That is another reason ambayo ilipelekea. Lakini kando na hiyo ambacho kiliendelea ili pia ikawa mpaka watu hawa wanahudumu bado hakijulikani mpaka sasa hivi. Walikuwa wanahudumu kinyume cha sheria, nani alikuwa anawaidhinisha? Walikuwa wanakwenda kukaguliwa au wameanza mwaka huu au imekuwaje? Mambo haya hayajabainika. Lakini EPRA imesema kuwa itachukua hatua za kiutawala kuhakikisha kuwa leseni zote za viwanda vilivyoratibiwa kuwa na viwango duni vya usalama basi vinahitajika kufutiliwa mbali. Hivyo watakuwa wanakagua saa hii sasa, baada ya hii watakagua ili wafutilie mbali, na ni swala ambalo linahuzunisha sana. Ripoti hii ya EPRA inafika wakati tayari idadi ya watu ambao wameaga dunia inazidi kuchupa, huku waliopata majeraha bado ikizidi kuchupa. Ni jambo ambalo linafedhehesha mno kwamba kuna mtu alikuwa anahudumu, na cha kuudhi sana ni kwamba alikuwa anahudumu kinyume cha sheria. Hao wamekufa ni wachache, lakini ni wengi bado wameacha familia zao. Idadi hii ingekuwa kubwa bado tungesema hivi hivi. Je, kuna mkasa mwingine kama huu unasubiria na ambao bado huenda ukawa mkuu kuliko huu? Ni mikasa ipi basi ipo tu mahali inatusubiria? Ikiwa kwamba kuna watu wanahudumu, ndio watu walianza kuhudumu wakati wa ukaguzi. Watu walikaguliwa hawa, kwa kuwa tunazungumzia leo ni mwezi Februari na tayari wamekuwa wakihudumu, haijalishi hata kama ni wiki moja au miezi mingapi. Kulingana na leseni walipokuwa naomba ni katikati ya mwaka jana, hivyo pengine wamehudumu kwa miezi, wamekuwa wakikaguliwa. Na je, waliokuwa na wakagua walikuwa wanatoa ripoti ya aina zipi? Kuna majanga mengine yanatusubiria. Huu tu ni mfano katika sentensi. Wacha comment ya kwako, na kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, basi fanya kusubscribe ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata.